Na tuanzie hapo hapo kwamba baada ya mahakama ile ya rufaa kutizama na kusema na kuitupilia mbali na kusema kwamba hukumu ilivyofikiwa kuna vitu fulani ambayo ilikiuka. Na mara nyingi tunasikia hasa kutoka kwenye vyama vya upinzani vikisema kwamba havina imani kubwa sana na vyombo vya dola na vyombo vya haki kama mahakama. Inapotoka hukumu kama hii inatoa ujumbe gani?
Ukiangalia hukumu moja tu unaweza ukakubaliana na kauli unavyoisema. Lakini nasema Malcolm X alikuwa na usemi kwamba mtu akikuchoma kisu mgongoni kikaingia nchi sita, alafu akavuta nchi mbili tu ya hicho kisu kilichoingia ndani, huwezi ukashangilia mafanikio. Sasa nafikiri na yenyewe iko namna hiyo kwamba wanaangalia mahakama kwa ujumla wake, hawaiangalii mahakama kwa kipengele kimoja.
Sasa ndio. Kimoja ndio.
Na kwa kuwa ukiangalia kinachotupiliwa na mahakama ya rufani, unajiuliza kiliwezaje kupita kwenye mahakama hizo za ngazi zote mpaka kufika huko juu.
Lakini ndio maana mahakama ya rufaa iliwekwa pale.
Ndio maana ya mahakama ya rufani kwamba inadhibitisha kwamba kuna mapungufu yanajitokeza hata ndani ya mahakama, goli la mkono linaweza likapita.
Ya rufaa ni ilikuwa
Kwa hiyo nadhani wanaichukua ndio kwa njia nzuri ya furaha ya uchanya, lakini kimsingi inakuwa inatuonyesha kwamba ambao yani cha kujifunza ni kimoja tu kwamba katika njia, katika kila kitu ambacho tunapigania haki, kupitiwa kupo. Na ndio maana lazima tuwe na vyombo vingi vya kutukagua kwamba hili tumelifanya vizuri, na ndio maana ipo mahakama ya juu kwamba angalau inaweza ikarejesha kwamba hapana, utaratibu ulitakiwa kwenda hivi.
Na hiyo inaleta imani kwamba sio pamoja na kuwa kesi yako inaweza kupita mahali fulani, lakini ikifika kwenye ngazi za juu kabisa inaweza kaamuliwa tofauti. Na hili jambo tunaona hata katika mataifa yaliyoendelea. Tumeona hata Trump alivyoingia kuna vitu aligeuza, lakini vikapelekwa mahakamani vikapinduliwa, kuonyesha kwamba utawala wa sheria huo unafanya kazi.
Ndio, imani ipo, lazima kuendelee. Na kingine nachodhani vyama vya siasa au yoyote yule anayesema swala la haki awe consistent. Yani si pale anaposhindwa basi kuna shida, si pale anaposhinda basi hakuna shida. Kwa hiyo kumekuwepo na hiyo kuangalia haki katika nini ninachokufanyia wewe. Kama lako halijapita basi kuna shida, lakini likipita mahakama inajua kazi. Sasa kuna maono hayo ambayo nafikiri wanatakiwa kuachana nayo, kwamba tukisema mahakama tuseme mahakama, ila linapokuja swala la ugandamizaji sasa hilo ni pana na linajitoa katika vipengele hivi tunavyovizungumza.
Ndio. Kwa hiyo vitu kama hivyo, misimamo kama hiyo inapotokea kwamba haki ikitoka inasema kwamba inafanya kazi, isipotoka kwa upande ambao wa watu ambao hawajaridhishwa nao na kusema kwamba mifumo haifanyi kazi, ni misemo ya kisiasa zaidi.
Ni misemo ya kisiasa zaidi, na unajua vitu hivi vinafanywa kwa takwimu na kwa utafiti. Wamewahi kufanya tafiti nafikiri Afrobarometer mwaka 2023 kama sio 24, kuonyesha watumiaji wa mahakama, court users, wana imani kiasi gani na mifumo hiyo. Tanzania bado ilionekana kuwa ni nchi ya kwanza, bado ilionekana kuwa kati ya zile nchi ambazo bado wana imani. Sasa tatizo ambalo huwa tunalo tunapokuwa tunasoma hizi tafiti, tunasema court users, yani wale wenye kesi mahakamani. Hatumaanishi wewe anayesikiliza imekwenda imeshuka.
Ndio.
Mwenye kesi mahakamani ameenda mahakamani kwa kesi yake imeshughulikiwaje na kadhalika, lakini hilo halimaanishi kwamba mifumo yetu haina mapungufu.
Mtu ambaye ana uzoefu wa kupita mahakamani.
Swala la haki ni swala la muda, aliishi kwa dakika mbili. Ni swala endelevu ambalo kila mtu anatakiwa kuendelea kulisimamia, na ndio maana vinatakiwa kuwepo vyombo vingi vya kucheki. Hapa unaweza wasikutendee vizuri, lakini wakaweka. Unaona kwenye mpira walianzisha kale ka screen fulani
VAR.
kwamba wakicheki hivi wanarudi kule vipi. Kwa hiyo imesaidia.
Na bado hata kuwepo kwa VAR kuna utata bado upo.
Kuna mkubwa sana. Kombe linachukuliwa baada ya siku mbili linarudishwa mkono wa kushoto.
Linarudishwa.
Yaani hizi pasi zipo. Kwa hiyo kumbe wote wanaopigania haki wanatakiwa kutokata tamaa na kuliangalia kwa mapana swala inayohusiana na haki, kwa sababu yatajitokeza. Kuna kipindi rafu itachezwa, kuna wakati mwingine rafu hazichezwi, ni usahihi, lakini kwa kuwa kumesha kuwepo na kukosa imani fulani na au mahakama imeshaingizwa kwenye siasa, basi inakuwa ni ngumu kuelewa kama kweli imetenda haki.
Na kuto kuwepo kwa Chadema kwa sababu ndio chama kikuu cha upinzani, labda Kuliwekwa ombwe la kiasi gani kwenye shughuli za kisiasa Tanzania?
Ilikuwa kubwa sana. Angalia kwa mfano walipotangaza, mijadala imebadilika sasa kwenye vyombo vya habari. Imebadilika kabisa. Kwa hiyo ni kwa kiasi kikubwa Chadema ina watu wanaojenga hoja dhidi ya wapinzani wao, na anaposema dhidi ya wapinzani wao naimaanisha vyama vyote pamoja na chama tawala.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanapenda kumbe hoja, watu wanapenda kuona siasa za zikinyambulishwa vizuri, na Chadema kukaa nje kwa mwaka mzima kulileta usingizi mkubwa na kunafanya taasisi ya vyama vilivyopo ione yenyewe inachofanya ni sawa, kwa sababu haina mtu wa ukisema au kusema kwamba hapo umekosea. Kwa hiyo utaangalia kuanzia Jumatatu mijadala bungeni itabadilika kwa kiasi kikubwa, jinsi ambavyo watasimama kuzungumza itabadilika. Wasemaji wa Chama cha Mapinduzi na siasa za Chama cha Mapinduzi zitabadilika, kwa sababu wanajua wapo watu watakuja wataongea kwa neno lolote, liwe gumu liwe jepesi, liwe la aibu lisiwe la aibu, wao watazungumza
Lakini hii ina afya njema sana inapokuja kwenye swala la demokrasia.
kabisa. Ina afya njema na nadhani ndio maana hizi tume zimezungumza. Ukiangalia takriban miaka 35 sasa, ukiangalia tume kuu mbili ambazo ziliundwa achana na ya Jaji Warioba, ila ukiangalia Jaji Nyalali ya mwaka 91 92, alafu kaja ya Jaji Robert Kisanga, uliona mambo yalivyokuwa yanakwenda. Walisema ushindani wa kisiasa ni mdogo sana na chama kimoja kinakandamiza. Iko kwenye ripoti vyama hivyo. Kwa hiyo ushindani unakuwa sio ushindani ambao una nguvu sawa. Sasa wanapokuwepo sasa nguvu mbili yani watu wawili wenye nguvu sawa, inapendeza sana kwa sababu wote wanaweza wakazungumza kwa umakini zaidi na inazidi kujenga imani katika siasa.
Labda mimi nina maswali madogo mawili. Swali la kwanza, kuachiliwa huru kwa chama cha Chadema kufanya siasa zake, mikutano na kama walivyokuwa wanafanya zamani, kwa kiwango gani kutarejesha lile joto la kisiasa ambalo lilikuwepo kwa mwaka jana wakati tunaelekea kwenye uchaguzi? Kulikuwa kuna joto fulani hivi la kisiasa ambalo kama limelala. Lakini pili, kumekuwa kuna matukio mawili hapa ambayo kidogo ni kama yanafuatana ya ghafla. Juzi Chadema wameachiwa huru kuendelea na shughuli. Jana tumeona tamko la Lissu wamekutana na mmoja Chakwera, lakini mmoja kati ya amezungumza mambo mengi pale, lakini mmoja kati ya jambo ni kwamba yuko tayari kuzungumza kama atakuwa huru kisiasa.
Chakwera.
Sasa unaona hatua hizi mbili kwamba ndio mwanzo mpya kuelekea kwenye maridhiano ya kitaifa?
Binafsi naona ni mwanzo mpya, lakini huu mwanzo mpya hujaanza siku mbili zilizopita, hujaanza katika matukio haya. Umekuwepo huu mwanzo kuanzia hata kipindi kiongozi yule wa zamani wa Chadema wameanza kuzungumza habari za maridhiano hata katika serikali iliyopita. Kwa hiyo kumbe imekuwa ni dira, ila wamekuwa wakitofautiana na namna ya kufikia maridhiano hayo. Kwa hiyo watu wengi wanaweza wakadhani kwamba Chadema iliyakataa maridhiano. Walikuwa wanakataa namna ya kufikia maridhiano hayo. Ndicho nilichokuwa nakiona katika majadiliano yote. Na ndio maana ukiangalia kwa mfano, tuanze na swala hili la Tundu Lissu kuweka masharti yake. Ndivyo wanavyofanya negotiations. Kikeke unafahamu. Lazima uwe na vitu vya kimsingi na uwezo ukajadiliana. Chama Chadema kwa mfano kingekuwa kichekesho kuingia kwenye majadiliano wakati mwenyekiti kawekwa yuko ndani kwa kesi ambayo inasemekana quote in quote kwamba ni ya kugushi, sio sahihi na kadhalika, na bado wanaendelea kuibatwa mahakamani. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni jambo la kufikia hapo kwamba ni muhimu sana, lakini ukiangalia huyu special envoy wa Commonwealth kwenda kukutana naye ni kupanua mjadala na kuangalia kwa jicho la pekee. Yawezekana ndio walifikiri kwamba Chadema haiko tayari kufanya maridhiano au kukaa kwenye meza ya mazungumzo, lakini amepata mwanga kwamba hapana, watu hawa wana grievances za kimsingi. Na ukiangalia kati ya vitu ambavyo amevitamka Tundu Lissu kwenye masharti yake, hilo na lenyewe limo kwamba tufate mapendekezo ya jaji ya tume ya Jaji Nyalali, Kisanga na kadhalika. Na ukiziangalia hizo zina msingi mkubwa. Walizungumza mabadiliko ya katiba, muundo wa serikali, uhuru wa siasa na vyombo vya habari. Walizungumza mambo mapana hayo, muundo wa muungano na kadhalika.
Mambo mengi sana.
Kwa hiyo kumbe unaona ni vitu vya msingi ambavyo vimekuwepo, ila sasa havikufanyiwa kazi inavyostahili kwa kipindi cha miaka karibia 30 na ushe.
Kabisa. Tumesikia mara nyingi John Heche na wanachama cha Chadema wakisema kabisa kama ulivyodokeza hapo kwamba hii kesi ni ya kubumba kama unavyosema Chadema, lakini iko kwenye mamlaka na nadhani kwa sababu iko mahakamani tusiende nayo kwa kina, na bila shaka mahakama itatoa uamuzi wake hapa.
Ndio. Yeah.
Nataka tuliweke tu hilo sawa. Lakini hiyo dalili na ishara ya kuonyesha kwamba Chadema wako tayari kuzungumza ni jambo zuri kisiasa kwa sababu
Ni jambo zuri kwa sababu tumeona nyakati zote katika historia mambo ya kisiasa lazima watu wakae mezani. Huwa inamalizwa na kukaa mezani. Lakini hata katika majeshi tumeona Irani kwa mfano wa karibu, Irani na Marekani na Israeli wakiingia kwenye mtikisiko mkubwa wa kupigana, lakini kukaa chini kumefanya silaha zisitoe risasi, zisichangamke. Kwa hiyo kumbe njia pekee ya kumaliza matatizo ya kisiasa na matatizo mengine ya kibinafsi ni kukaa na kuzungumza, kupeana mikono, kuambiana hapa tulikosea na hapa tunaenda mbele namna hii, lakini lazima kuwepo nia ya dhati. Hatukutani halafu nikikutega mgongo unanifanyia hapana, unamgonga mtu kama nyoka.
Unamng'onga.
Sasa hapana. Kwa hiyo lazima tukubaliane baadhi ya vitu vya msingi kwamba tunataka tutoke kama taifa.
Yeah, nilikuwa na swali kidogo kuhusu malalamiko pia ambayo yamesikika kutoka sehemu nyingi kuhusu uhuru wa kimahakama. Najua taasisi inaweza pengine ikawa na changamoto, labda uwezo, mafunzo, teknolojia. Unaonaje kiwango cha uhuru ama changamoto za lalamiko hilo, na pengine nini vinaweza kuwa ni sababu zake kwa muktadha wa Tanzania?
Kumekuwepo malalamiko ya hivyo, na hasa moja yanatoka katika siasa kwa maana ya vyama vya siasa hasa vya upinzani, lakini vile vile kumekuwepo malalamiko ya watu binafsi kwamba kuna watu wanawekelewa kesi ambazo hazikuwepo, na hivyo imekuwemo kwenye jamii yetu ikisemekana hivyo za kubambikiwa.
Kesi za kubambikiwa. Na limezungumzwa hata na viongozi wa juu kabisa, mpaka na rais alishazungumza hilo.
Kwa hiyo na limezungumzwa na aliwahi kuzungumza. Kwa hiyo kumbe ni kitu ambacho kiko katika maisha yetu, na nadhani mahakama inapojihusisha na siasa, inapoingiliwa katika siasa inakuwa shida. Tuliwahi kusikia baadhi ya watu japo waliomba hata msamaha kwamba unaweza ukanyanyua simu kitu kikaenda hivi, kesi ikabadilika. Kwa hiyo nadhani kuna ikijiingiza kwenye siasa, kikubwa ambacho kilisemwa hata kwenye tume hizi, na nafikiri ya Jaji ya Kisanga, Robert Kisanga, ilieleza kabisa kwamba vyombo viwe huru na kuimarisha hii mihimili mitatu ya mahakama, bunge na baraza la mawaziri, kwamba vijisimamie, visipelekwe pelekwe hivyo, visiyumbishwe.
Visiyumbishwe.
Kwa hiyo kumbe ni vitu ambavyo vimekuwepo, na hivyo nadhani siasa ndio imeingilia mahakama, na mahakama nadhani ni wakati mwafaka sasa ijisimamie na ifanye kazi yake inavyostahili, itoe haki kwa uhuru kabisa, lakini bila kufungamana upande wowote. Hilo litatusaidia kama taifa, kwa sababu haya tunayoyazungumza leo na yaliyotokea kipindi cha siku chache zilizopita, miezi kadhaa, yamo kwenye hizi ripoti ambazo zimetolewa hata kabla, ni mlimbikizo wa malalamiko makubwa. Kwa hiyo hata kwa mfano unavyoona Tundu Lissu alivyokuwa anasema, alikuwa anaionyesha kwamba sio mimi mwenye hii shida, ni shida ya kitaifa. Ilisha tume zilizo pita na ziliteuliwa na rais wa nchi zimeeleza hayo.
Peter.
Kwa hiyo mimi ninapokuwa nayazungumza nisionekane mbaya, nisionekane mhaini. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Labda mimi ningetaka kuuliza, tumeona Chadema wameachiwa, wamekuja, wamezungumza. Na moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kipo na tunategemea ni tume ile ya uchunguzi, kwa sababu matukio ya Oktoba 29 ni moja kati ya mambo ambayo yalifanya tukagawanyika pakubwa sana. Unadhani sasa ni wakati sahihi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuweza kuamini tume ambayo iko madarakani, kama wameweza kuamini katika masharti yao, wameweza kuamini hizo tume nyingine za nyuma ambazo pia ziliundwa na marais ambao walikuwa madarakani kwa wakati huo?
Kwanza wameshasema tarehe 29, 28 na 29 kamati kuu itakaa.
28.
Kwa hiyo wao Ili waamini kamati kuu itawaeleza. Sasa mimi huko sipo.
Sasa itakuwa ni baada ya ripoti ya tume kuwa imeshatoka, kwa sababu kwa mujibu wa siku ambazo wameongezewa, tume inatoa ripoti yake tarehe 24.
Hilo la kwanza. Ndio itakuwa hivyo, na unajua wao wanachokisema, wanachokifanya ndani ya siasa zao ni kupitia kwenye vyombo walivyo navyo na vikitoa na wana haki ya kufanya hivyo.
Na wana haki ya kufanya hivyo.
Kwa hiyo wakitoa mwongozo kutokana na hilo itakuwa sawa. Kwa hiyo sasa ili waamini ni hilo. Lakini jingine, matokeo ya tume yenyewe, unajua haya matukio yaliyojitokeza tumeyaona kwa macho yetu, hatujahadithiwa, hakuna mtu aliyetuhadithia, tumeyaona, wengine tumerekodi kwenye simu zetu. Kwa hiyo kumbe ukweli upo, unafahamika. Kwa hiyo sasa watu watasubiri kupima ukweli utakaotolewa na tume na ukweli wanaoufahamu walioudhibitisha kwa macho yao. Na ndio maana nasema kwamba tume ina msalaba mzito, ina msalaba mkubwa, kwa sababu inapambana na uhalisia na kanuni. Sasa uhalisia ndio wanaosubiri raia kuona. Kama utadhihirisha kwamba kile ambacho tulikiona kwa macho yetu ndicho ambacho kimethibitishwa na tume, basi watu wataamini. Kwa hiyo najua tutakuwa sasa na kanafasi kadogo ka kupambana na Chadema na wengine watakaosema hii tume unajua, sema matukio kama yalivyojitokeza na tulivyoyaona ndivyo yalivyoripotiwa na tume. Kwa hiyo tume ina msalaba, iko njia panda, ichague kuonyesha uhalisia au kufanya ambacho wenyewe bado wataona ni
Lakini hapo inakuwa ni ngumu sana kwa sababu kwa vyovyote vile ambavyo itatokea, mahali ambapo tumefika sasa hivi ni kama kuna pande ziko mbili.
ndio.
Kwa hiyo ripoti itakapotoka kuna upande mmoja lazima utasema hatukubaliani nayo na nyingine atasema tunakubaliana nayo. Kwa njia moja au nyingine haitafika mahali kila mtu atasema hii ni sawa.
Hapana, tuna upande mmoja, hatuna pande mbili. Tuna wananchi.
Sawa sawa kabisa.
Tuna wananchi, maana haya yametokea kwa wananchi na wananchi ndio waliosababisha mpaka tume ikaundwa.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe vyombo hivi, serikali na wengineo, sio upande wao, wanatimiza matakwa ya wananchi.
Aha. Ya wananchi, sawa sawa.
Sasa kama wataingia ubinafsi wa kwamba sasa siwezi kujisema, bona nafikiri anaweza akafahamu kuna usemi sehemu kwamba ujisemi kitu hatarishi kwenye sehemu fulani fulani za siri, usemi hicho kitu ukisemi. Lakini wakisema kwamba tufanye hivyo kwenye kuongoza nchi ni tofauti. Wakisema tufiche, sasa wataleta mtanziko mkubwa. Walio wengi wana jicho lao lina na masikio yao yapo katika kuona na kusikiliza kwamba vipi kile tulichokiona ndo chenyewe. Kama kitakuwa na utofauti hata wa nukta moja, kama ambavyo niliwahi kusema hapa hapa kwenye kichombo, kutakuwa na mgawanyiko mkubwa ambao hujawahi kutokea. Yawezekana ndiyo, ila watu wakakaa kimya tu, wakakaa kimya, manake wakaanza kususa shughuli za serikali na imani kwa serikali, na hili ni jambo baya kuliko yote ambayo yanaweza katokea. Kwa hiyo kumbe Chadema wao wataamua, hatuwaamlii sisi, ila sisi wachambuzi tunasema tuisubiri.
Kwa maana hiyo, sasa hivi moja kati ya kazi kubwa ambayo wanayo serikali ni kuhakikisha kwamba wanarejesha imani kwa wananchi, hasa kwenye swala la kisiasa na uongozi kupitia haya ambayo yalitokea.
Kwa kiasi kikubwa ndio kibarua kigumu cha serikali ya jamhuri ya sasa kuhakikisha inarejesha imani. Imani imepotea ya serikali, na si kwamba imepotea kipindi cha awamu ya sita, ni mlimbikizo wa matukio ya muda mrefu, na unajua lazima kila kitu, yani hapa ni kwamba jipu liliivia katika serikali ya awamu ya sita, na bahati mbaya wakati yeye anakatiza akawa amejikwangua sehemu, jipu likapasuka papa.
Kwa hiyo hapa ni kama yamelipuka tu.
Kwa hiyo asingekuwa amekatiza akajikwangua, bado lingeendelea kuvimba. Kwa hiyo hichi ndicho kinachoendelea, kwamba serikali sasa hivi ina kibarua kigumu sana kuhakikisha inarejesha imani. Sasa hii tume isaidie serikali kurejesha imani, kwa sababu serikali yenyewe ilisema mambo haya sitayaweza mpaka nitengeneze tume itakayoweza kudhibitisha usahihi wa mambo. Sasa kama tume na yenyewe italegea legea ikaachana na tume zingine, kwa mfano ya Jaji Nyalali ya mwaka 92, Kisanga 98, Warioba, na hata tume ya Jaji Chande ya Mwaka 2023 ya mfumo wa haki jinai ilieleza bila
Ndio.
Iliweka kwa uwazi. Na nadhani moja kati ya vitu tume ambayo ilisifiwa sana wakati wa mapendekezo yake,
kuficha kwamba kuna vituo vingi sana sana, na moja ya pendekezo waliosema kwamba kuwepo chombo huru cha uchunguzi, CCM walikichukua wakakiweka kwenye ilani yao kwamba tutaanzisha National Bureau of Investigation, na wakawepo wanazungumza, wako kwenye utekelezaji, watakwambia tunachakata.
ambayo mpaka sasa bado hatujaiona.
Kwa sababu ni jambo kubwa bila shaka yote.
Ndio.
Tukitizama sasa hivi kwa Chadema kuwa nje kwa karibu mwaka mmoja, wanaporudi sasa wanaanzia wapi?
Nadhani wameanza kwanza na ukaribisho kwamba sisi tunapambana mwenyekiti atoke. Hatuwezi tukafanya siasa mwenyekiti akiwa nje. Na isitoshe mwenyekiti kabla hajashikwa, unaona Tundu Lissu amekuwa ni mtu wa siasa za amsha amsha kwa namna anavyozifanya. Kwa hiyo na wao hawana msuli kama mwenyekiti wao, na mwenyekiti jemedali mwenyewe akiwepo ataamsha hata wale waliokuwa wanaanza kusema tutashindwa au mambo yataenda. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wameshatengeneza roadmap, tunaweza tukasema tarehe 28 na 29 zitaleta sasa nje ya kile ambacho tunasema mwenyekiti atoke, ni kitu gani kingine wajikite. Kwa hiyo tunasubiri wao watasemaje, lakini kwa ujumla waendelee kujenga siasa za hoja na waendelee kutengeneza fikra kwamba hata wao wakiingia madarakani nguvu inayotumika kupinga ni ile ile itakayotumika kuwapinga na wao. Kwa hiyo watengeneze balance.
Ndio.
Baadhi ya vitu ambavyo wanavifanya viwe extreme kipindi kile na vyenyewe vitakuwa hivyo. Je, watavinyamazia kwamba sawa? Huu ni mtego mkubwa.
Nilikuwa naangalia hapa kauli ya Rungwe leo imeandikwa kwenye gazeti la Mwananchi ambapo ameandika hakukuwa na mbadala wa Chadema. Hii ndio ilikuwa kauli yake. Huyu ni mwenyekiti wa Chauma
Unaamini katika hilo kwanza?
Hashim Rungwe.
Ni kweli Tanzania hatuna chama cha upinzani mbadala wa Chadema?
Hakipo.
Ya, na nitaka kujua kwa mtazamo wako wewe, ushirikiano wa vyama vya siasa vinapokuwa vinapambana na mazingira kama hayo, labda kesi za kimahakama ama kupambania haki pamoja, unaona ukoje?
Ndio.
Nini ambacho kinafanya kazi na nini ambacho hakifanyi kazi? Ushirikiano wa vyama vya upinzani hasa.
Vyama vya upinzani havina ushirikiano hata kidogo, vimejichukua mmoja mmoja.
Kwa sababu gani?
Yawezekana kuna sababu mbili. Moja, wamesema baadhi ya vyama ni vya kimkakati, ni ya kifikira, ni conspiracy. Mimi sijafanya hata utafiti kwamba ni vya kimkakati na vinatumiwa na chama tawala kudhoofisha vyama hivi vingine. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili ambayo inawafanya niseme ni kushindwa kuelewa kwamba madaraka yanatokana na alliances nyingi nyingi. Kwa mfano, moja ya matatizo ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitayapata kikiingia madarakani, kitakuwa chenyewe peke yake, kwa sababu kinatusi vyama hivi vingine, na hata kama vyama hivi vingine ni mkakati wa chama tawala, hapana, lazima tujifunze namna ya kukaa na maadui zetu, kwa sababu si kweli sana kama wanavyosema kwamba taifa hili ni Chadema. Hapana, bado tuna vyama vingine vina wanachama. Tuna ACT Wazalendo ina wanachama, tuna Chauma kina wanachama, tuna Chama cha Mapinduzi. Hivi majuzi hapa kiliwahi kusema kwamba kina wanachama zaidi ya milioni 10 na ngapi?
13.
13. Sasa huwezi ukasema kwamba ni upuuzi. Hapana. Kwa hiyo kumbe kinahitaji niseme unyenyekevu fulani. Yawezekana ndio kwa unapendwa naungwa mkono, lakini ukizidisha hayo mambo, kila kitu kina kiasi, inakuletea shida. Kwa hiyo vyama hivi vimekuwa vikijiona kwamba mimi kwa kuwa naungwa hivyo basi mimi ni hivi, mimi ndio hiki, mimi ndio hiki, ni chama cha Watanzania. Lakini anasahau kwamba Watanzania wana vyama vingi, kuna wa CCM. Kwa hiyo ukisema hiki chama ni cha Watanzania, manake unasema wale walioko kwenye chama chako peke yao ndio Watanzania, wakati kuna CCM, kuna ACT Wazalendo. Kwa hiyo ni kosa la kifalsafa na la kifikira.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.